Huyu baba yangu na huyu demu wangu.
Baba yako sahi ako na demu yako?
Eh, ameoa saa hii sasa. Sasa mimi tu natulia tu.
Astaghfirullah. Eh?
Ai, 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 alipata hata nimegive up hata kwa mapenzi sasa. Siwezi hata sijui hata nitafanya nini, hata sitaki hata mapenzi tena.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Babako ilifikaje mpaka anakugongea?
Aliambia huyu demu wangu, aliambia wachana na maneno ya kolo kolo, huwa anadate na demu mwingine kila siku, analeta tu kwa keja.
Babako anakuchomea?
Eh, alinichomea sana alipata.
So leo unataka kumulika nani?
Namulika huyu baba wangu anaitwa Bernard.
Haya, sawa, chukua microphone baba. Mulika mzazi.
Bernard, kitu yenye ulinifanyia siwezi nikasahau maisha yangu. Chua hiyo sasa itakuwa laaniwa kwako, utalaaniwa milele na siwezi hata nimeshindwa alipata, ninasikia machungu sana.
We, pole pole. Kwani unalaani mzazi?
Aki alipata alinikuongea vibaya, hata sijawahi fanyiwa hivyo hata na pesa wangu.
Pole sana dadi, msamehe. Sitafute tu time mkae chini tu muongee kama mzazi na mtoto eh?
Sawa, sawa, sawa.
Nikuulize, relatives wenu wengine wanajua?
Eh, wanajua hata babu wangu huwa anajua tu, watu wananiambia tu tafuta mwingine, nikaambia ah, wacha nikumbuka kwanza.
Babu yako anakuambia?
Eh, ananiambia unajua huo kwa desturi ya Kalenjin saa zile mzazi amekuongea lazima ifanye kimila kidogo kama kuchinja mbuzi na kadhalika.
Oh, mzazi akikugongea kwa mila za Kikalenjin lazima mchinje mbuzi.
Eh,
Mlichinja?
bado hata leisha hiyo maneno sawa.
We, pole baba, tafuta wazee haki.
Sawa sawa, wacha nifanye juu chini nione hiyo maneno.
We.